Evans William Kafiti ni afisa ushirika halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa siku ya leo tumekuwa na kikao kizuri na umoja wa waendesha bodaboda mkoa wa Mwanza. Nia kubwa ya kushiriki kikao cha leo ilikuwa ni uanzishaji wa SACCOS ya bodaboda mkoa wa Mwanza, na mwitikio umekuwa mzuri, maana wamehudhuria viongozi toka ngazi ya kanda, ngazi ya wilaya na kwenye matawi huko, na wamepokea kwa vizuri. Katika hatua ya leo tulioifanya ilikuwa ni kuchagua kamati ya anzilishi ya SACCOS ambao wamechaguliwa wajumbe 7 na wamepewa majukumu ikiwemo kukusanya mtaji unaotakiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ni imani yangu kwa elimu tuliyoitoa siku ya leo na kwa hamasa iliyopo, na viongozi wa bodaboda niwapongeze kwa jinsi walivyoandaa kikao cha leo, kwa sababu kimekuwa ni kikao kizuri sana. Ni imani yetu ndani ya kipindi kifupi wataufikia mtaji unaotakiwa kisheria.
Naitwa Anthony Juma Misanana, makamu mwenyekiti Umoja wa Chama cha Waendesha Pikipiki mkoa wa Mwanza. Toka tulipowapa taarifa kwamba tutakuwa na kikao hiki, tumewapa kwa kuwashtukiza, kwa sababu tumepokea taarifa kwa kushtukizwa, na sisi tukaamini hiki ni jambo kizuri, ndio maana tukaomba tuwape kwa uharaka, lakini wameitika. Zaidi ya watu 200 wako hapa kwa ajili ya kuja kupokea hiyo fursa, na ni tulivyoona wamekuwa tayari kufanya nini? Kupokea. Wako tayari kuanzisha SACCOS, na sasa wote wamejiandikisha hapo kwenye mkoba ili mwisho wa siku waweke akiba zao pale kwa ajili ya kiingilio ili tuweze kuanzisha SACCOS hii. Tumependekeza kiingilio kuwa shilingi 15,000, lakini pia ada kuwa shilingi 3,000, lakini pamoja na akiba ya shilingi 5,000 ambayo itakwenda kutafsiri shilingi 15,000. Umeona? Sasa hiyo nimeona watu wameitika kwa wingi, na kama wameitika kwa wingi, tunaamini kabisa kwamba jambo hili litakwenda kwa uzuri.
Sefu Damian Nzigie ni kiongozi wa bodaboda kutoka Mwanza Kusini. Kwa kweli uanzishaji wa bodaboda wa SACCOS ya bodaboda kilikuwa ni kilio chetu cha muda mrefu, kwa sababu nadhani imechelewa, kwa sababu tasnia ya bodaboda imeanza muda mrefu. Nadhani ingeanza muda mrefu zaidi tungekuwa tuko mbali sana. Kwa kweli napenda kuhamasisha watu waendesha bodaboda wote katika mkoa wa Mwanza tujiunge na SACCOS hii, kwani itakuwa mkombozi kwetu. Kwa kweli tumekuwa tukinyanyasika na pikipiki za mikataba, ambapo mtu anakopa pikipiki analipa mpaka milioni 6, kiasi kwamba tungekuwa na SACCOS milioni 6 ungepata bodaboda mbili. Kwa kweli viwango vya kiingilio, akiba na hisa ni rafiki, ni viwango ambavyo ni rafiki, ambavyo nadhani kila mwendesha bodaboda anaweza. Kwa hiyo hata kama wewe umeajiriwa na bodaboda ya mtu ukajiunga na SACCOS, unaweza ukawa na unaweka kidogo kidogo, mwisho wa siku unarudisha bodaboda aliyekupa na wewe unachukua ya kwako. Wito wangu kwa bodaboda wote mkoa wa Mwanza, tujiunge na SACCOS kwanza, kwani wingi wa wanachama katika SACCOS ndio mtaji mkubwa ambao utatuwezesha kuwa tunaagiza bodaboda zetu hata nje ya nchi, kiasi kwamba baada ya hata haya maduka yanauza bodaboda, unaweza ukaenda kununua bodaboda ya milioni 3,600,000, lakini kwa SACCOS ukaipata kwa milioni 3 kamili.
Jina naitwa Atanasi Rugela alimaarufu MC Bonge. Mimi ni afisa mahusiano waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza, na hii ndio imekuwa kazi yangu, kufanya mahusiano na watu na makampuni mbalimbali, ili mwisho wa siku waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza wajikwamue kutoka mikataba kandamizi na kuja mikataba ambayo ni mizuri. SACCOS inaenda kuanzishwa muda si mrefu sana ndani ya jiji la Mwanza. Kwa hivyo nachotaka kueleza ni kwamba kwa wale ambao ni viongozi kuanzia ngazi ya mkoa wako tayari, ngazi ya wilaya, ngazi ya kanda wako tayari. Tunakuja ngazi ya vituo mpaka vitongoji chini kabisa. Ni muhimu kuweza kujiunga na SACCOS hii. Mmekuwa mkiingia mikataba ambayo ni holela. Sasa kupitia Chama cha Waendesha Pikipiki mkoa wa Mwanza, nikiwa kama afisa mahusiano mkoa wa Mwanza, tumewaletea kitu ambacho kitakuwa mkombozi kwa kila mwendesha pikipiki, ya kwamba ile SACCOS inayoanzishwa, hela yako kidogo utakayoichangia 15,000 itakuweza kukusaidia mpaka mwisho wa mwaka umepata gawio ambalo limetokana na nini? Na ada zako utakazokuwa unatoa. Kwa hivyo napenda kutoa wito kwa wakazi wa Mwanza, Amini waendesha pikipiki wote mkoa wa Mwanza tujiunge, na ni soon, muda mfupi ujao tutawajulisha kwamba kitu hiki kinafanyikia sehemu gani, eneo gani.